Habari yako mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel, ama pia ulike, comment, share na marafiki ukipenda. Kwa unahitaji kujifunza kuhusu utengenezaji wa chakula cha kuku, ufugaji wa kuku kwa ujumla, magonjwa, tiba zake na kwa ujumla kwa za kisasa, kienyeji, ukitaka kutumia miti. Unaweza kunitafuta katika 0762956366, ama pia unaweza kanicheki kupitia Instagram kwa jina la Deogratias Yagomba, Facebook Deogratias Yagomba, Twitter Deogratias Yagomba, ama pia Yagomba TV hii ambayo naangalia hivi sasa. Na hapo naona vifaranga ambavyo nimevilea kwa kutumia box, na nishaweza kuelezea kuhusiana na somo la box kwamba unaweza ukalea vifaranga wengi, inategemeana na vifaranga wa aina gani, na nikazitaja njia mbalimbali za kuweza kuzifanya au kuzifuata ili kuweza kutumia gharama hasa. Kawaida vifaranga wakiwa bado wadogo sana, kwa wale wafugaji, unaweza ukaingia gharama ya umeme na kusababisha upate shida kidogo kwenye umeme. Wakati mwingine kwa watu wengine wameweza kutolewa zile tarifu, kwa hiyo ikusababishia wewe mtazamaji au mfugaji kuweza kuingia kwenye tarifu, kwa maana matumizi makubwa ya umeme. Kwa hiyo hii ni njia rahisi tu ambayo nimeweza kuwalea vifaranga hao. Ndio radhi kuhusiana na picha zangu haziko vizuri sana, lakini najitahidi kuweza kuweka sawa ili uweze kupata picha ambazo ziko clear, na soon mambo yatakuwa mazuri kuhusiana na hilo. Na hapa njia nataka kuonyesha leo hii ni jinsi ya kuhamisha vifaranga. Hawa niwalea katika boksi na nitumia umeme kwa siku 3 tu. Niweza kutumia umeme, baada ya hapo naweza kutumia hata siku 2. Baada ya hapo nikawalea bila umeme, na mpaka sasa hivi unaona wamekuwa kwa kiasi hicho. Nategemea na wangapi. Kama unao wengi unaweza kuweka maboksi mengi kama utahitaji kuweza kuwalea kwa kutumia box kama hivyo nilivyoweza kuwalea mpaka wameshakuwa. Sasa hivi wana wiki sasa ya pili na tayari mabawa wameshaanza kuota. Ukimwangalia kama huyu hapa, sema ameruka, ngoja muangalie mwingine kati ya mmoja hapo. Ukimwangalia hapo utaweza kuona kama mbawa zimeanza kutoka. Kwa hiyo hiyo ni dalili kwamba wana muda kidogo. Hapa ni hatua baada ya kuwa tayari sasa wameshaweza kuanza kuwa stable vizuri, ni hatua ya kuweza kuwahamisha. Nataka nikuonyeshe jinsi unaweza kuwahamisha kuku wako, kifaranga wako kutoka katika sehemu ambayo unaweza kuwalea na kuwapeleka sehemu nyingine. Unaweza kutumia ndoo kama hii. Hii hapa ni ndoo ya lita 20 ama lita 10. Hii hapa inakuwa ni safi ili isiweze kupata maambukizi ya magonjwa mengine. Kwa hiyo unaweza kutumia ndoo hiyo. Unatumia ndoo kuweza kuwahamisha, mtazamaji wa Yagomba TV. Na unaweka taratibu taratibu. Kama wako wengi ni vizuri kutumia chombo kitu kikubwa, hata box unaweza kuhamisha. Unaona huyu hapa, kwa unahamisha, unamweka ndani ya ndoo hiyo. Unachukua taratibu taratibu, usitumie haraka sana. Kwa usio na haraka sana. Kwa hiyo naweka kwenye ndoo yangu hiyo. Hii ni kwa ajili ya usafirishaji, kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Na hapa ni hatua ambayo nachukua sasa hivi nawapeleka kwenye banda. Nikumbushe tu mafunzo ya ujasiriamali haya nayatoa kupitia Yagomba TV. Usubscribe ili uweze kupata video nyingi ambazo huwa naziweka, na nitazidi kuziweka nyingi zaidi, na kuna video nyingi sana ambazo tayari ziko humo. Kwa wale ambao wanafuatilia watakuwa wanaona. Kwa hiyo subscribe, like, comment, share na marafiki, basi uweze kujifunza mambo mengi. Lakini na sijasahau, naweza kuwakaribisha mashirika binafsi ya serikali kwa wale watakaopenda, basi unaweza kaniita, au kama una pesa zako ni mtu binafsi unaweza ukaniita na nikaja kuweza kukufundisha, ama ukaja sehemu ambayo nilipo. Nashukuru sana kwa watu ambao wanafuatilia kuanzia Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini namba yangu ya simu ni 0762956366, au iko kwenye screen yako hapo. Kwa hiyo hatua hii hapa tayari nimeshaweka kwenye ndoo yangu, kwa sababu ni wachache, wao 16 tu hawa. Ndio maana unaona, kwa sababu ni wachache na ni wako 16, ndio maana nimewawekea kwenye ndoo hii. Lakini kwa kawaida vifaranga unaweza kupata hasara, kuna issue ya kulaliana na vitu kama hivyo. Sema sababu hapa ni muda mfupi tu, basi hakikisha ni muda huo unaochukua, basi ndio unaenda kuwapeleka kwenye sehemu husika ambapo wanahitaji kuweza kukaa na kuendelea na maisha mengine.
Endelea kuangalia Yagomba TV, nilikuwa nawalea katika upande wa box unaliona hili hapa sasa hivi nawahamisha kuweza kupeleka katika sehemu nyingine. Subscribe, like, comment, share na marafiki pia video hii ukipenda. Asante sana. Hatua inayofuata hapo kama unavyoona tena tuendelea. Hii ni hatua nawapeleka kwenye banda ambapo banda ndipo naenda kukaa huko. Kwa nafungua banda langu. Nafungua banda langu na naanza kuingia kwenye banda. Hiyo kwenye banda huko utakutana kwamba kuna kuku wengine wapo huko ndani. Kama kuku wako na magonjwa, tafadhali usiweze kuwaweka pamoja. Kwa hiyo kuna kuku wachache wako hapo, hawa pia unaweza kutotolesha. Na kunahitaji mashine. Kuna sehemu ambayo ni ndogo sana nimeandalia tu hii hapa kuweza kukaa kwa muda kuwachanganyisha na wengine, lakini ukiangalia kwa pembeni hapo kuna kuku wengine wengi ambao tayari ni ufugaji ambao unaendelea. Kwa hitaji kujifunza basi nitafute katika namba hiyo nimeweza kutaja ambayo ni 0762956366. Endelea kuangalia Yagomba TV. Tayari nimeshaweza kufikisha eneo ambalo naweza, basi naweka, lakini hakikisha basi chakula tayari ushaweka. Kwa mfano chakula hichi nimewekea sababu natumia gazeti kwa sababu bado hawajawa na kucha za kutosha za kuweza kuyachana chana magazeti. Kwa hiyo nimehamisha katika sehemu kwenye box nije kuweka katika sehemu ambayo nataka aweze kukaa sasa. Na nimetenganisha wengine kwa sababu ya wasiweze kupata magonjwa na vitu kama hivyo. Kuna bidii uwe makini. Kwa hiyo mfugaji, kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie. Ukivizingatia ni rahisi sana na utaweza kuwa unapata hasara. Hapa tayari nishahamishia katika sehemu husika kama unavyoona. Hao wanaona na sehemu mpya ambayo wameweza kuingia hivi sasa. Lakini kama nilivyokuambia katika upande wa pili hapa, ukiangalia hapo kwa upande wa pili kuna wengine kule wanaonekana, hao ni wakubwa ambao tayari na hawa nimetosha mwenyewe. Endelea kuangalia Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Lakini wengine wadogo hawa hapa ambao wako wachache tu hapo. Asante sana.